Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baad. Naam, tunamshukuru Allah kwa kujalia kukusanyika katika shughuli hii na hafla hii ambapo sote kwa pamoja tumekuwa ni mashahidi juu ya lile ambalo tuloliendesha hapa, na si lingine isipokuwa ni fungamano la ndoa kwa shekhe wetu Shekhe Nuruddin Siminda kutoka Mahuta hafidhahullahu taala. Amefanya iqdi na ameingia katika taadudi zaujati, ambapo jambo hili, jambo ambalo leo limefanyika hapa, si jambo geni kwetu sote, bali ni katika mwenendo wa as-salihun wal asfiya wal anbiya. Hivyo hivyo Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha hili kwa maneno yake, na hivyo hivyo ametufundisha hili kwa matendo. Katika maneno Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ya ma'ashara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, enyi vijana, enyi kongamano la vijana, yule ambaye atakayekuwa na uwezo miongoni mwenu basi na aoe. Na vile vile katika maneno mengine akisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, ndoa ni katika mwendo wangu, na yule ambaye atakayekwenda kinyume na mwendo wangu au atakayepiga pande mwendo wangu, basi huyo sio katika mimi au sio katika sisi. Ina maana ameacha mfumo na mwenendo wa watu wema ambao waliokuwa nao. Hivyo hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama naha anit tabattul, amekataza na kukemea utawa, yani mtu kuacha kuoa kwa sababu ya kujikita na ibada. Tukaamua aweke pembeni mambo ya kuoa ili apate muda na fursa ya kuweza kushikamana na ibada, ima siyamu fi nahar au qiyam fi layl. Ikiona kwamba atakapoingia kuoa itakuwa sasa mambo yake ya ibada yaendi vyema, hatofunga vile inavyotakikana katika saumu za sunna, na hivyo hivyo hatopata muda mzuri mno wa kuweza kusimama usiku katika qiyamul layl, basi mtu huyu anakuwa amefanya makosa, kwani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naha dhalika, amelikataza jambo hilo. Ina maana kukataza hilo ndiyo mafuhumu yake kuhimiza watu kuoana. Hivyo hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameoa Umu Abi Khadija kabla al-bi'tha, kaenda naye vile vile alipofishwa akamuoa Aisha radhiallahu ta'ala anha, kisha na mama zetu wengine ambao waliwafuatia. Kwa hiyo jambo hili ni katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi'liya wa kaulia, kwamba ni jambo ambalo Mtume sallama amelisema, amehimiza, na si hivyo tu, bali vile vile yeye mwenyewe, yeye kama yeye naye vile vile amefanya nini? Naye vile vile amelitekeleza. Kwa hiyo kuonesha kwamba jambo hili ni jambo bora na jambo ambalo ni jambo la kheri, na faida ziko nyingi mno ambazo faida hizo zinarejea kwa umma katika kujenga kizazi kilichokuwa bora, kizazi ambacho kitakuja kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, bali vile vile kitakuja katika hali ya imaril kaun, katika kutengeneza dunia na kuleta amani duniani. Kivipi? Kwa sababu kutakuwa na hali ya kufahamika zile ansabu nas wa adam al-ikhtilat al-ansab, kwamba nasabu za watu zitafahamika, na kutokana na kufahamika nasabu za watu amani itapatikana katika dunia kwa kukosekana ile hali ya kuchanganyika kwa nasab, kwa sababu kuchanganyika kwa nasab mwisho uzaa migogoro Na vile vile watu huingia katika patashika za mapigano kuanzia dharau mpaka kufikia katika mapigano. Kwa hali hiyo basi, jambo hili ni jambo ambalo tunalihimiza wakati wote, kama vile ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyolihimiza katika hadithi ile iliyotangulia mwanzo, ya maashara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuweza kumiliki zile gharama za ndoa na kuweza vile vile matunzo na huduma za kumhudumia mwanamke, basi mtu huyu haraka iwezekanavyo aingie katika kuoa. Si hivyo tu, bali vile vile wale watu ambao tayari wana mke mmoja, watu ambao tayari wana mke mmoja, basi ni vyema nao ikiwa na hali na uwezo kuweza kuongeza kuingia katika mke wa pili, na wale wenye wake wawili hivyo hivyo kuingia kwenda kuoa mke wa tatu, na wale ambao wenye watatu kukamilisha kuingia katika kuoa mke wa nne. Kwani haya mambo ni jambo ambalo lipo ambalo Allah tabaraka wa taala anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum an la ta'dilu fawahida. Oweni kwa wanawake kutokana na ile hali ambayo kutokana na vile mlivyopenda kutoka kwa wanawake kuoa wawili au watatu au wanne, na ikiwa basi mtahofia kwamba nyinyi hamtoweza kusimama sawa sawa katika swala kuwafanyia uadilifu wanawake kutokana na unyonge mliokuwa nao na udhaifu mliokuwa nao katika kawama, mtu akahofia kwa sababu yeye ni mnyonge, yeye ni dhaifu, basi abakie na mmoja, basi abakie na mmoja. Kwa hiyo hii vile vile ni ruhusa ya nini ya kuweza kuingia katika taadudi zawjat, na huo vile vile ni mwendo waliokwenda nao as-salafu na salih, wema waliotangulia, wengi takribia wote walikwenda katika mwenendo huo wa kuingia katika kuoa wake wengi. Lakini ifahamike kwamba hii ni katika hali ya an-nadib, Mungu katika hali ya wajib. Akasema bwana mtu asitoke akasema leo tumewajibishiwa kuoa wake wengi. Hapana, katika kuoa wake wengi inatofautiana kuoa mke wa kwao, mke mmoja. Mke mmoja ni jambo ambalo limegawanyika katika sheria kwa mujibu wa kila mmoja na dhurufu zake. Kwa fulani inaweza kuwa ni wajib, kwa mwingine inaweza kuwa ni mandub. Ama sala kuongeza mke wa pili ili kwamba mara nyingi limekuwa katika hali ya nadb, hali ya kuwa ni jambo la mandub. Baada ya maelezo haya, pia tunapooa iwe mke wa kwanza au iwe mke mmoja au mke wa pili au watatu au wanne, sheria imehimiza muasharatu zawjia, namna ya kuishi vyema na wake zetu, ambalo hili limekuwa ni ombwe na ni gogoro katika jamii nyingi sana duniani, na vile vile katika jamii yetu ya kisalafi tatizo hili vile vile lipo, kwa sababu na sisi ni wanajamii ya dunia hii, basi tunakumbana na changamoto hii ya pasi na watu kuishi vyema katika ndoa zao. Ndugu zangu, niwaambie kwamba hawa wanawake ambao tunawaoa ni kwamba mama itakavyokuwa, hawa ni washirika wetu, tumetoka katika jamii moja. Ikiwa jamii yoyote ina matatizo, basi fahamu kwamba matatizo haya hayakuanzia au hayakuishia kwa wanawake, bali matatizo haya ni matatizo muntashira, ni matatizo yaliyoenea katika jamii husika. Kwa ukiona hali yetu sisi wanaume tuliokuwa nayo, basi hali hiyo hiyo vile vile haiwezi ikaepukana kwa wanawake. Hivyo hivyo kwa wanawake, ile hali waliokuwa nayo haiwezi ikaepuka hali hiyo kwa wanamume, kwa sababu wanawake hawa wamezaliwa na kulelewa wakiwa na kaka zao, na wanamume hawa ambao ndio sisi tumezaliwa na kulelewa tukiwa na dada zetu. Ina maana kuzaliwa kwetu na kulelewa kwetu tumelelewa katika jamii moja, jamii ambayo ndiyo tuko nayo. Jamii hii ndiyo tunanasihiana na kulinganiana kuachana na yale mazoea yetu tuliyokuwa nayo na kuishi na kudumu katika manhaji salafi, katika mwendo wa wema waliotangulia, ambao wema waliotangulia Ndio mfumo wa kisalafi kuanzia aqidatan. Ni namna gani vile ambavyo tunaitikadi kuhusu Allah tabaraka wa taala, ni namna gani vile ambavyo tunaitikadi kuhusu malaika wa Allah tabaraka wa taala, ni namna gani tunaitikadi kuhusu mitume, hivyo hivyo namna gani tunaitikadi kuhusu Qur'ani, ni namna gani tunaitikadi sisi kuhusu makadirio ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake na kwa dunia kwa ujumla. Na hivyo hivyo tunaitakidi vipi kuhusu sisi yaumul jazaa, yaumul akhirah, yaumul qiyama, tunaitakidi vipi? Hal natakiduha kama atakada an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Je, haya mambo ambayo yamo ndani ya nguzo sita za iman tunaitakidi kama vile ambavyo alivyoitakidi Bwana Mtume sallama, vile ambavyo alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, vile ambavyo walivyoitakidi masahaba, vile ambavyo walivyoitakidi masalafi? Jamii yetu ya Kiislamu duniani ni kwamba katika mlango huu kwa ujumla kuna matatizo mengi mno, na ndiyo maana yakazuka makundi mengi katika jamii ya Kiislamu. Sasa sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa Salafiyun tumesimama na tunasimama kuwarudisha watu kuitakidi kama vile ambavyo alivyoitakidi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuamini kama vile ambavyo alivyoamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na akawafundisha maswahaba zake. Hivyo hivyo tunalingania na kukumbushana kuishi katika muamala kama vile alivyokuwa masahaba, kwa sababu watu katika muamala tumechanganyika, yani jamii yetu ya Kiislamu imechanganyika na jamii za watu wengine wasiokuwa Waislamu, jamii za kufar wal munafiqun wal mushrikun, tumechanganyika nao. Kwa hiyo basi watu wanakopi mazingira, wanakopi tabia kutoka sehemu nyingine, ima kutoka katika tabia za kikabila ama kutoka katika kabila za dini nyingine, ambazo miamala hii, mienendo hii inakwenda kinyume kabisa na utaratibu na mfumo wa vile ambavyo alivyoishi na kufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ni hivyo, ina maana jamii yetu sisi watu kama watu, kwa sababu al-insanu anasema kwamba al-insanu ibnu bi'atihi, mtu kama mtu yeye anafinyangwa au anakuwa na kuzoea kwa mujibu wa yale mazingira yake aliyokuwa nayo, na mazingira yako namna hii, basi lazima tutakumbana na hali mbali, changamoto mbalimbali katika nini, katika maisha yetu ya kijumla. Sasa basi haya mawaidha, hizi nasaha na hizi durusi ni kutaka kuwarudisha watu katika usawa. Kwa msingi huo, maana jamii yetu bado ina matatizo makubwa kwa watu sisi sote. Sasa hali hii na kufahamu huku maana yake nini? Kwamba twende tukapunguze swala zima la talaka, kwamba jamii yetu hasa ya kisalafi, kwa sababu tunawalingania watu katika jambo lililokuwa bora, katika manhaji iliyokuwa bora, manhaji mubaraka. Kwa manhaji mubaraka haiwezi ikawa ni manhaji ambayo imekithiri masala mazima ya talaka, yani watu kuachana pasi na sababu za kimsingi. Kwa mtu leo hii anaoa asubuhi, ikifika jioni saa 12 ametaliki, kwa sababu ana uwezo akaenda mtaa wa pili akaposa na akaozeshwa, na kesho asubuhi akiamka baada ya salati alfajiri anataliki, ambaye jambo hili si katika mfumo wala si katika manhaji ya wema aliyotangulia. Na ukiuliza sasa tatizo ni nini? Matatizo atakayoeletewa mengi katika hayo hayasimami moja kwa moja katika dini, labda kwamba ikawa mwana mama huyu amefanya fahisha, amefanya mambo machafu, au mwana mama huyu kwamba amefanya amedidimia na kuzama katika shirki na bid'a wal khurafati, kwamba ameingia katika shirki au ameingia katika bid'a au ameingia katika hizbiyati, kwamba huyu anaendana na kuunganika na makundi fulani ya dalala. Kwa hiyo baada ya nasaha imeshindikana, basi bora kumwacha. La, utakuta ni mambo tu ya kawaida, mambo ambayo ukiangalia vile vile kwa mume, ukiamua kuyahesabu mambo hayo utayakuta baadhi. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, sisi ni masalafi, na masalafi kwamba kama tulivyoona kwamba si watu ambao wao kwamba jamii ya kisalafi si jamii ambayo yenye kujaa talaka, bali ni jamii kama vile ambavyo alifundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kudumu katika ndoa, kama vile alivyodumu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nini? Katika ndoa. Kwa hiyo yale ambayo matatizo ya kijamii Yale madosari yalikuwa katika jamii yetu inatakiwa yale tuyavumilie na kusimama kunasihiana, sisi kuwanasihi wenzetu, ina maana kuwanasihi wake zetu, na wake zetu vile vile watunasihi sisi katika zile khalal na zile dosari ambazo tuko nazo, kwa sababu hatuwezi kukosa dosari mama itakavyokuwa. Kwa maana hiyo basi hapa ndipo tutakapotengeneza maisha mema kati ya mke na mume, kati ya wake na mume wao, kutengeneza kuishi katika mfumo uliokuwa wa sawasawa. Siku zote mimi nikisema huwa nasema ya kwamba kama ilivyokuwa katika sheria, talaka ni jambo ambalo lipo na sura nzima, sura Talaka ipo imeelezea. Lakini kuwepo kwa talaka, yani maana yake sio sunnatu muttaba, yani kwamba kila mtu italaka yeye aifanye, yani atokee mtu aseme ya kwamba bwana, unajua bwana, mimi kuna suna fulani sijawahi kuitekeleza katika maisha yangu. Akaulizwa suna gani? Mimi bwana sijawahi kutekeleza suna ya kuacha mke, nataka nionje kidogo hii suna kuacha mke inakuwaje kwaje ili nipate thawabu. Hakuna kitu kama hicho, kwamba kuacha mke kwa ikawa ni sunna kwa sababu kuna dalili zimeelezea na kadha na kadha, kwa mtu lazima aitekeleze hiyo, hicho kitu hakuna. Bali mtazamo huu ni mtazamo khatia, mtazamo mbovu kabisa ambao haupo, na ubaya zaidi ni mtazamo ambao unazungumziwa na baadhi ya vijana wetu sisi ambao wao wamedumu na wanaishi katika manhaji salafi, akida yao, mwenendo wao wanaonekana salafi, lakini ukirejea katika upande huu unakuta kwamba kuna dosari ya namna hii. Isipokuwa hii talaka sawa sawa na mfano tukisema na katika basi, haya basi ambayo sote tunapanda, ukiangalia ukishaingia mlangoni wakati unaenda nyuma, utakuta katika mlango wa nyuma imeandikwa mlango wa dharura au emergency door. Mshauona mlango huu katika maisha yenu? Mshawahi kuona emergency door? Mshawahi kuona? Je, ni nani katika sisi ambaye kashawahi kupitia mlango huu wa emergency door? Tuambiane, tunyanyue mikono. Nani kashawahi toka aanze kupanda basi mpaka umri uliokuwa nao leo hii? Je, ushawahi kupitia mlango huu wa emergency door? Lakini umeandikwa kabisa ni mlango wa dharura. Ina maana kwamba siku itakapotokea dharura, labda kule mbele katika injini kumezuka moto au ajali, mlango ufunguki na kadha, hakuna namna isipokuwa ni kuvunja huko nyuma emergency door na kupita, kwa sababu ni mlango huu upo, ndio talaka. Talaka ipo. Inapotokea kwamba yale maisha yamekuwa ni machungu, kwamba mmoja katika wanandoa anafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume, kama tulivyotoa mfano katika masala ya akida, inakwenda kinyume katika manhaji, mtu anaonekana kabisa baada ya nasaha za muda, lakini bado yeye ameng'ang'ania na kususua, inakuwa hamna namna, lazima tupitie ule mlango wa emergency door. Ama yale ya kawaida, akatokee mtu mmoja mathalan asimame mlevi kule mlangoni aseme hapa hatoki mtu leo, nakwambia hivi watu wote katika ile basi leo hatoki mtu. Je, kuna mtu atafikiria bwana, kwa sababu yule mlevi kasimama mlangoni, sisi tutafikiria kwamba tupitie mlango wa emergency door? Isipokuwa tafikiria yule mlevi pale tufike tumshike, tumfunge kamba, tumshushe, baadaye sisi tufanye nini? Sisi tupite ule mlango tuteremke kama kawaida. Huyu tutamfikisha katika kituo cha usalama, atashughulikiwa na wana wa usalama. Ina maana hivyo hivyo katika maisha ya ndoa wakati mwingine utokea nini? Utokea changamoto. Sasa kutokea changamoto ni kuzirekebisha na kuzimaliza zile changamoto, kisha maisha ya ndoa yakaendelea. Lakini si kwa maana kwamba watu wakajalia kwa mlango ule, mtu amekaa yeye ameoa, anafikiria kwamba mlango ule emergency door, umekuja hapa nyumbani kwangu, umeona pale? Umeona ule? Ukileta mimi napenya pale. Hicho kitu hakuna. Kwa maana kwamba bwana ukileta hivi nakupa red card, unakwenda out, naenda kuoa mwingine. Kwa hii sio mfumo wala si manhaji ya sawasawa, bali huku ni kwenda kinyume na wema waliotangulia ambao wao waliishi na wake zao, na kama ilitokea basi jambo lolote na changamoto yoyote walisimama wakarekebisha zile changamoto, waliboresha changamoto na maisha yakaendelea. Kama tulivyotanguliza kusema kwamba mlango wa talaka upo, lakini sio sunnatul muttaba, kwamba ni sunna kwamba kila mtu sunna hii aipitie akaionje. Ukiona una fikra hizo, basi ona kwamba wewe unatakiwa ujirekebishe, sheitani anakuchezea Hakuna sunna ya kufuata ya kuacha mke. Kwa hili nilipenda nilizungumze na kupeana nasaha katika hili. Ama sasa swala la ndoa jinsi lilivyo, katika pointi nyingine ya mwisho ni kwamba tayari shekhe wetu hapa hafidhahullahu taala ameunganisha udugu. Shekhe umeunganisha udugu tayari. Kiangalia katika aya za mukaddima, katika aya ya kwanza sura Nisa imeelezea fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Aya hii na zinginezo na dalili nyingine zinaonyesha kwamba swala la ndoa ni swala ambalo kuunganisha udugu. Tufahamu ya kwamba tunapooa tunakuwa yule mke yeye ana ndugu zake na maana ana familia. Hivyo hivyo mume kama mume naye vile vile amewakilisha ndugu zake na vile vile amewakilisha familia yake. Kinachotakikana kipatikane kama vile walivyokuwa salafu na saleh ni swala zima la kuheshimiana. Isiwe mtu kwamba kuoa katika familia fulani ikawa wewe tayari ushaondokana, ushaoa, shakuozesha, ishakuwa sasa maisha yako ni kivyako vyako, kimpango wako. Hicho kitu hakipo. Inatakikana kwamba kila mmoja amuheshimu mwenzie kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na vile ambavyo alivyoishi masalafi. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu yeye ameoa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama ufahamu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alilelewa kabla al-bi'tha, alilelewa na ami yake Abu Talib ambaye ni babake Ali ibn Abi Talib. Na alipojitegemea Bwana Mtume sallama akaenda kwa ami yake akaomba apewe kijana Ali ibn Abi Talib ili amlee, kwa sababu jazaa'ul ihsan ma jazaa'ul ihsan ila ihsan. Ami yake akampa ndugu yake Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib akawa analelewa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka ikafika Mtume sallam akamuozesha. Katika lugha za kawaida ni kwamba huyu ni mdogo wake na huyu ni kaka. Ali ibn Abi Talib fi yawm min al-ayyam alikuwa na ishkal katika masala ya ahkami shar'iyya. Kutokana na ile ishkali ambayo aliipata, alikusudia kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini yeye kama yeye hakuweza kunyanyuka kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyo sallama ni ibn ammi, ni ndugu yake huyu, ameleleka nyumbani kwake, ni kaka yake huyu. Lakini yeye kama yeye hakuweza kuinuka kwenda, bali kama yaqul fa amartu al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu ta'ala anhu an yas'ala. Alikuwa Ali anasema kuntu rajulan madha, nilikuwa ni mtu ambaye natoka sana na madhi. Fastahyaitu an as'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nikaona haya na aibu kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu hukumu ya mambo haya, kwa sababu ili jambo limekaa vibaya na yule ni mkwe wangu. Akaelezea sababu, limadha limakanat ibnatihi minni, kwa ile nafasi ya binti yake kwangu mimi. Ina binti yake Mtume sala mimi ni mke wangu, kwa hiyo yule ni mkwe wangu. Kwa hiyo fastahyaitu, hakuona aibu kwa sababu yule ndugu yake, la, kwa sababu ni mkwewe. Akamtuma Mikdadi. Alipomtuma Mikdadi akaenda akauliza, akajibiwa na Bwana Mtume za sallam kwamba hali hiyo ikipatikana basi ajirashie maji, asuuze na kujiosha, aoshe katika nguo yake. Angalia Ali ibn Abi Talib. Hizi ndio adabu salafi, adabu za kisalafi. Lakini ingekuwa leo kijana angeweza kuona bwana yule si ndugu yangu, kakaangu bwana, angesahau ile nafasi kubwa iliyokuwepo ya ukwe ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamheshimu Ali ibn Abi Talib mkwewe. Na Ali ibn Abi Talib malezi haya ameyapata wapi? Adabu hizi amezipata wapi? Amezipata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu yake na ndio mwalimu wake, ambaye ni mtume wa Allah.
Akaona haya kwenda kumuuliza jambo la kisheria, jambo ambalo baada ya kuulizwa tukawa tumestafidi umma wote toka wale kule kina Ali ibn Abi Talib ila antakuma saa. Kwa hiyo hadithi kama hizi, matukio kama haya yanatoa mwelekeo gani? Yanatoa mwelekeo ya namna ya kuheshimiana familia za wale watu walioana. Ina maana sisi tumeoa katika nyumba fulani, basi kuwaheshimu wale kuanzia yule baba mkwe na wale wote waliokuwa nyuma yake. Tumeona shekhe wetu hapa ameozeshwa na Abu Hafs. Yuko wapi? Ashaondoka, ana heshima, akaa pembeni. Hizi ndio heshima za kisalafi. Sisi kama mwanzo ilikuwa urafiki, sasa kidogo na tunapungua sababu ni mkwe wake. Tumeona kabisa, ina maana kwamba kama ameozeshwa na Abu Hafs kwa heshima zote ambazo licha ya ushekhe aliokuwa nao na lakini tayari ameingia katika nini? Katika swala la nani? Swala la ukwe, kwamba huyu ni mkwe na mkwe naye ana nafasi ya aina ya peke yake, kama vile watu wengine katika familia au katika majirani, kila mmoja ana nafasi ya aina ya peke yake ambayo inafungamana naye. Kwa msingi huu, ndugu zangu, inatupasa tudumishe haya, tudumishe heshima kwa wale ndugu, kwa kila mmoja kwa daraja yake. Yani hawa ndugu, ina maana baba mkwe na mama mkwe hawawezi wakasogea kuwa sawa na ami ya mke na mjomba wa mke. Wote wana heshima yao, lakini kila mmoja heshima yake anaanza al-awwal fal-awwal, al-awwal wa kwanza wa kwanza mpaka anafikia wa mwisho, mpaka wanafikia majirani vile vile nao wanaingia katika hilo. Si hivyo tu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye vile vile ameozesha binti zake. Katika watu walioozesha huyu Ali ibn Abi Talib, vile vile amemuozesha Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu ameoa kwa Mtume sana binti wawili. Alipokufa wa kwanza akamuozesha mwingine, naye akafa ikiwa mikononi mwake, na akamwambia ingepatikana ingekuwa na mwingine ningekuozesha. Siku moja aliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, waliingia baadhi ya masahaba. Alipoingia Uthman, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, nguo yake ilikuwa juu ya magotini hapa, akaisogeza vizuri. Baada ya kuingia Uthman ibn Affan. Kwa sababu gani? Uthman huyu ana nafasi ya mkwewe. Ana nafasi ya nini? Ana nafasi ya mkwewe. Na si hivyo, katika ila aliyotoa nyingine ni ile hali kwamba wanamuonea haya malaika, lakini ni ile bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna ya kuishi na wakwe zake. Ina maana wakwe wanatakiwa kuheshimiana, yule aliyeoa aheshimu kule alikooa, na hivyo hivyo yule ambaye binti yake ya kuolewa aheshimu kule kwamba huyu bwana amekuja kuweka sutra nyumbani kwangu, amefuata utaratibu, na baada ya kufuata utaratibu akaweka sutra, akaweka heshima nyumbani kwetu. Na hivyo hivyo yule mume anasema bwana, ile nyumba ile pale pale ni wale ni watu wazaa chema. Huyu mke na watoto hawa Allah kisha amepitishia katika nyumba ile. Kwa hiyo heshima hii ikipatikana ndo tunaunda ile jamii ambayo iliyokuwa madhubuti, innamal mu'minuna ikhwa, kupata kwamba hakika ya waumini ni kitu kimoja, waumini ni ndugu. Ndugu zangu, mifano iko mingi katika kupigia swala zima la maisha mema katika maisha ya ndoa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia fastausu bin nisa'i khaira, fastausu bin nisa'i khaira, fastausu bin nisa'i khaira, hakika wahusieni kheri wanawake, wahusieni kheri wanawake, kwa sababu wao khuliqna min dhila'i, wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Kwa maana kwamba ubavu huu umepinda, na wanawake hawa mahama itakavyokuwa, walaisa dhakaru kal untha, kwamba mwanamke au mwanamume si sawa na mwanamke. Mwanamke bado ana mapungufu ya kila aina. Sasa sisi nafasi tuliopewa na sheria ni kuwahusia kheri, ni kuwahusia na kuwafundisha, si kuwasimanga wala si kuwanyanyapaa, bali kuwafundisha na kama vile ambavyo tunaweza tukawafundisha watu wengine. Mwisho tumalizie katika muda huu kwa kusema fastausu bin nisai khaira, fastausu bin nisai khaira, fastausu bin nisai khaira. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.